Nikikutangazia moja kwa moja kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV tukutangazia mbashara kutoka mji wa Goma. Hujambo na karibu tena katika awamu hii ya matangazo. Mimi ni Jerome Hassan Kiahwere. Kwanza muktasari wake. Polisi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mji wa Beni imetangaza kuwakamata watu zaidi ya 23 katika msako ulioandaliwa usiku wa kuamkia leo Jumatatu.
Tunakuwa na maskari jeshi wawili na wanawake wawili ambao tayari tumewakamata na tunawaweka hapa ili waweze kuulizwa vizuri kwa makosa fulani fulani ambao tayari yametajwa.
Na huku Tanzania, wahitimu mafunzo ya awali ya jeshi la kujenga taifa nchini Tanzania katika kambi la JKT Bulombora mkoani Kigoma wameiomba serikali kuimarisha mikakati ya kuwanusuru vijana kutoka kwenye hatari za madawa ya kulevya.
Tukiangalia sasa hivi vijana wengi rika yetu au umri wetu wanateketea na kupotea kabisa kutokana na madawa ya kulevya.
Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa MTV, ni yale machache kati ya yale mengi tuliyoandalia leo kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mji wa Goma. Na sasa tuanze na habari zetu tukielekea huko katika mji wa Beni, wakati polisi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jijini imetangaza kuwashika watu zaidi ya 23, miongoni mwao kukiwa wanajeshi pia na silaha. Watu hao wamekamatwa katika msako ulioandaliwa na jeshi la taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakiungana na polisi ya mjini. Katembo Murara Nason ni msemaji wa polisi katika mji wa Beni.
Tumefanya operation kubwa ya kusaka ama kufanya fuye ndani ya quartier Kasangatua, commune Mulekera, usiku wa dimanche tariki 8 kuamkia lundi tariki 9 mwezi wa Septemba kwenye kata la Kasangatua. Tumeweza kuwashika watu 23. Miongoni mwa watu 23 tunakuwa na maskari jeshi wawili na wanawake wawili ambao tayari tumewakamata na tunawaweka hapa ili waweze kuulizwa vizuri kwa makosa fulani fulani ambao tayari yametajwa. Lakini wote sikusema ni wahukumiwa, bado wataulizwa tena vizuri. Wale ambao watakuwa ni wenye makosa watafuatiliwa vizuri. Kwa kosa za kushika silaha wataweza kupelekwa kwenye mahakama ya kijeshi, na kwa kosa zingine tu kuna parke ama mahakama ya kiraia ambayo itaweza kuwafuatilia, na wale ambao watakuwa na shida yoyote wataweza kuwekwa huru na kuachiliwa vizuri.
Naam, ilikuwa ni Katembo Nason Murara, msemaji wa polisi katika mji wa Beni. Tukisalia mkoani Kivu ya Kaskazini ni pamoja na serikali ya Kivu Kaskazini inayosimamiwa naye Peter Chirimwami yazidi kuendelea na miradi ya maendeleo hasa barabara mjini Goma kama vile vijijini. Mwishoni mwa wiki gavana alizindua ujenzi wa kutengeneza daraja Renga wilayani Masisi, daraja ambalo ni muhimu kwa usafirishaji wa vyakula na watu kutoka Bweremana, Minova na Kivu Kusini. Peter Chirimwami akizungumza na MTV kuhusu hatua yake ya kuamua kutengeneza daraja hili.
Tunasema tulipata lalamiko ya raia na ya wajumbe kuhusu ikilalo ya Renga ilikuwa na inaanza kukatika, na kama ingikatika ingikata njia kutoka Minova mpaka Sake, na kwa hiyo tulilia wakuu viongozi na kulilia FPI, ndio tumepata msaada ya pesa kusudi tujenge hii kilalo, na kwa hiyo ndio tulifika hapa pamoja na bailleur de fonds wetu FPI, pamoja na president ya assemblée, pamoja na mwami mwenye ana represente population, pamoja na wa eli wa peuple, kusudi pamoja tukue washahidi ya kuanzisha hii makazi kwa leo.
Kazi zitakazotekelezwa naye Monga Bao katika ufadhili wa kipesa wa FPI, ikiwa ni taasisi ya serikali inayosaidia kifedha miradi mbalimbali ya maendeleo, kama anavyosema Honore Kabunda Mbuta, ni kiongozi mkuu wa FPI Kivu Kaskazini.
Il est arrivé dans nos installations, je veux dire au FPI, il a sollicité pour que le FPI puisse venir en appui financier afin que ce pont soit réhabilité et soit construit comme nous sommes en train de le faire. C'est aujourd'hui que nous sommes arrivés pour lancer maintenant les travaux parce que les fonds dont question se trouveraient déjà dans les caisses de Mongabaon, qui est l'entreprise qui va exécuter les travaux sous la supervision de l'Office des routes.
Wakazi kama vile viongozi wa maeneo la Bweremana wakisema.
Mimi ni secrétaire administratif ya groupement Muvuni Shanga, ninaitwa kwa jina la Wetemwami Mwishi Francois. Leo tunafurahi sana tena sana kuona mzazi wetu anakuya tena kututembelea na kutufariji. Tatengeneza kilalo ya Renga, tunajua kama atafungula na barabara yote, gari zikuwe zinafika na watu wasikuwe wanachoka tena na kupita ndani ya bahari.
Kiongozi wa kijati wa Bahunde akisema daraja la Renga ni muhimu wa maeneo lake.
Tengeneza hii kilalo, unajua ni kilalo ambapo gari zinapita kwa kwenda Sake Goma, na wakitengeneza hicho kilalo circulation itakuwa libre na watu watapita. Nikiwaza hata barabara inafungana juu ya insécurité, nikiwaza msiku chache barabara kutoka Bweremana mpaka Sake mpaka Goma, nikiwaza watu wataanza kupita.
Wakaaji wakisema wakiomba usalama na kuwaruhusu kutumia barabara ya Minova Sake.
Hata wanatengeneza kilalo kama barabara yafunguliwa ni bure. Sijue kama matériel itakuwa inapita wapi. Eske wakubwa bawezi fungula kwanza barabara ava watengeneze kilalo. Sisi wakaaji tunateseka sana kupitia barabara. Barabara ifunguliwe kusudi tupate amani, si warahia na njoo banashinga kilalo. Bakashinga kilalo kama kuna barabara wazi hakuna kitu.
Chirimwami amekuwa gavana wa kihistoria katika mkoa huu kwa kazi za maendeleo wakati wa uongozi wa kijeshi, mfano ambayo mikoa ingine ya Kongo yaweza kuiga kwa ajili ya maendeleo vijijini. Na tukisalia hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, muungano wa mashirika wananchi katika mkoa wa Ituri yaomba kwa serikali ya Kongo kutafuta suluhu kwa wafungwa wanaopatikana katika gereza kuu ya Bunia. Dieudonne Losa amesema haya wakati ya jaribio ya kutoroka gerezani kwa wafungwa wakati polisi imezuia jaribu hiyo.
Ndio jana kulikuwa wafungwa walitafuta kuondoka kwa jela sawa ilivyoonekana kwa ngamu za Kinshasa, lakini kwa sababu walinzi wa jela waliweza kuwa waangalifu, ikaacha wasitoroke. Na kitu ambayo inaendelea kuogopesha ni ya kwamba hii jela iliyojengwa kwa watu 250 leo zaidi ya 1200. Unajua mahali watu wanakuwa wengi, mafikiri mbalimbali yanaweza kukua na aina ya watu mbalimbali wanajikuta pale. Ile ni moja ambayo kitu moja ya chanzo yenyewe inaweza kusababisha mafikiri kama haya. Majela zote za nchi hawapatisi watu chakula vizuri, wanaishi kwa hali mbaya, wanakuwa wenyewe wanasumbuka, na hii inaweza kuwa vile vile mambo inaweza kusababisha fujo kama haya ipate nafasi haraka. Ngalisi kwa jeshi, kwa government aweze kugawa watu ambao wanaopatikana ndani ya ile jela, waondoshe wengine, wawapeleke mbali na Ituri, wenyewe wamekwisha kuhukumiwa waende mbali kwa ajili ya kumaliza malipizi yao.
Na huko Kinshasa, raia wapatikanao katika mji mkuu huu wa taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walalamikia tatizo ya barabara na msongamano ya magari, na hiyo imesababisha wanafunzi wengi kuwa wakichelewa kuelekea shuleni. Tumezungumza muda mrefu na Mumbere Butala, mmoja wa wakaaji wa huko Kinshasa.
Tuseme kile ambacho kinajiri ni vitu vingi kuona kwamba siasa, tuseme hali ya kijamii, hasa na hizo taarifa zinazotazamia raia, ikiwa mkondo wa shule umeshaanza tayari, lakini maeneo mengi ya barabara nyingi zinaonekana kweli hazijakarabatiwa, tuseme vile.
Na tatizo gani ambayo wakaaji wa Kinshasa wanapitia muda huu?
Tatizo nyingi sana. Tatizo kwanza ya kupanda kwa bei, haswa wakati huu wa masomo ambao vitu masokoni vimepanda kweli, na janga lingine ni ukosefu wa barabara zilivyosema, wanafunzi wengine wanalazimika kufika kwenye mashule na uchelewi mdogo, ikiwa msimu hata wa mvula umeshaanza huko, na ni changamoto kweli kwa watoto, hasa wengi ambao wanachukua hizo magari ya uchukuzi wa abiria, na msongamano wa magari pia ni changamoto kwa raia wa Kinshasa.
Kwa hivyo serikali inasema nini?
Serikali ipo yetu ya jimbo la Kinshasa inaongozwa na Gavana Daniel Bumba iko katika ule mchakato wa kuboresha uliopanga mpango wa Kini Engenga, maana yake Kinshasa ingae iwe vizuri, na bado wapo wametangaza huo mradi lakini haujaanza tayari jinsi wananchi wanavyosubiri, kama barabara ama mkoba wa Kabambare ambao umechakaa sana.
Ukichukua Kasai, ukichukua Kabinda, ni barabara ambazo zipo karibu na zipo zinaendea katika soko kuu la mji wa Kinshasa na tena kuendea na kuunganisha baadhi ya mikoa.
Na swala lingine pengine, ikiwa basi kuna kuona msongamano wa magari, viongozi wa polisi wanahusika na utaratibu barabarani wanasema nini pia?
Bon, viongozi wa serikali basi wataanzisha kazi za kwanza kukarabati ama kuweka lami ili kuruhusu barabara ipite iwe bila matatizo. Lakini ni changamoto kwa kuona kwamba hizo ni ahadi tu, ahadi hazijatekelezwa bado, lakini wananchi ndo wako wanalipa wasichokijua kuona kwamba barabara nyingi kabisa ziko katika hali ya ubovu mno kabisa.
Na mlikuwa ni Mumbere Butala, mkaaji wa Kinshasa, akizungumza nasi kabla kuingia studioni. Na baada ya taarifa hiyo tuelekee katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati huko wahitimu mafunzo ya awali ya Jeshi la Kujenga Taifa nchini Tanzania katika kambi ya JKT Bulombora mkoani Kigoma wameomba serikali kuimarisha mikakati ya kuwanusuru vijana kutoka kwenye hatari za madawa ya kulevya. Kutoka mkoani Kigoma, mwandishi wetu Trifon Odas na ripoti zaidi.
Wakiwa katika zoezi la kufunga mafunzo kwa mujibu wa sheria operesheni miaka 60 ya Muungano, wamesema mafunzo ya JKT yamewawezesha kuwa na uwezo wa kukabiliana na changamoto mbalimbali na kuomba serikali kuweka mikakati ya kudhibiti wimbi la matumizi ya dawa za kulevya kwa vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa.
Na tukiangalia sasa hivi vijana wengi rika yetu au umri wetu wanateketea na kupotea kabisa kutokana na madawa ya kulevya. Wito wangu kwa serikali ni kwamba izidi kuongeza juhudi namna ya kuzuia hili swala la madawa ya kulevya, lakini pia kuwaasa na kuwaelimisha vijana juu ya madhara ya madawa ya kulevya.
Kuna wengine kabisa wamekuja hawajui chochote, kwa hiyo wanafuliwa, wanapikiwa, ila hapa tumejifunza kila aina ya kitu. Kazi za mikono, bustani tumeenda, ujenzi tumeshiriki.
Hata hivyo, kamanda wa kikosi cha 821 KJ Bulombora, Luteni Kanali Juma Hongo, amesema vijana hao wameiva katika nyanja zote za kivita na wako tayari kulitumikia taifa.
Wameweza kupata ujuzi wa mambo mbalimbali ikiwemo mbinu za medani, ujanja wa porini, kwata, matumizi ya silaha ndogo ndogo, sheria za kijeshi, utimamu wa mwili, stadi za maisha. Tuliwaeleza umuhimu wa kuipenda nchi yao na madhara ya kuipoteza amani tulionayo.
Mafunzo hayo yaliyotolewa kwa muda wa miezi mitatu yamefungwa na mkuu wa wilaya Kasulu Kanali Isaac Mwakisu akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye, ambapo katika hotuba yake imewataka vijana kudumisha amani na kujiepusha na uhalifu, wakati mwakilishi wa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Kanali Ernest Singaponda akiwataka vijana hao kuishi kiapo hicho.
Matunda ya kazi hii kubwa ni kuona taifa letu linaendelea kuwa na amani na utulivu, lakini pia kuwa na viongozi wazalendo wenye kulipenda taifa. Tumia fursa hii kuwataka kutumia vyema mitandao ya kijamii. Muitumie kwa kuipatia elimu ya mambo mema ambayo yatawasaidia katika maisha yenu binafsi na taifa kwa ujumla.
Mmekuwa tayari kulitumikia na kulinda taifa letu popote mtakapokuwa, kwani mmefahamu dhana ya uzalendo, umoja. Mjiepushe na vitendo vya uvunjifu wa amani, ulevi, utumiaji wa madawa ya kulevya.
Ni ripoti kutoka hapa mkoani Kigoma. Mimi ni Tryphon Odas.
Naam, ilikuwa ni ripoti yake Trifon Odas, mwanahabari wetu kutoka Kigoma, Tanzania. Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa MTV, ni kwa habari hiyo ndipo mimi natamatisha matangazo yetu kwa lugha ya Kiswahili kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka hapa katika mji wa Goma. Kumbuka matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunasikika kote duniani na eneo nzima ya maziwa makuu kupitia redio shirika. Kwa niaba ya wote uliowasikia katika matangazo haya, mimi ni Jermain Hassan Kiawere. Hadi wakati mwingine, kwaherini.